Vasco Dudu, inatosha. Na kujua zaidi ya unavyojijua. Babu yako alikuwa akiitwa Dude na ndiye aliyepandikiza roho nyeusi ndani yangu, na kutaka urudishe roho za wafu walio hai katika eneo hili, tena kwa wakati, kabla sijakuingilia kunako majukumu yako.
Mmeshindwa kujisomea, nimeshawaonya mara kadhaa.
Hii ndo shule yetu, imejawa na utulivu wa hali ya juu. Pindi mtakapoanza majukumu yenu, na washauri mtafata sheria na protokoli zote za eneo hili.
Si mnaipenda?
Yeah. Madam, leo simependa.
Ni nzuri sana.
Kilichonifurahisha mimi zaidi ni mandhari hii, afu na huu mto unaopita hii mitaa hii hapa hivi uko natural, afu na flow vizuri, lakini hii nature miti miti of course inavutia sana.
Yeah.
Lakini mimi naona hivi ndio inavyotakiwa. Cause hao wanafunzi sometimes tukiwa tunawachukulia kawaida kawaida, wao wanatuona sisi kama bibi zao.
Hapana Gerard, mwanafunzi yeyote wa kuadhibiwa isipokuwa kwa kuelekezwa.
Sasa nini maana ya zile corporal punishment ulizokuwa unatufundisha chuo?
Gerard, kuna siku nitakupa kisa kimoja utaelewa nini namaanisha. Na ni vyema turudi ofisini tupate utaratibu wa kazi na mambo mengine yaendelee.
Kwani ni lazima leo kwenda kuendelea na majukumu?
Ndiyo, ni taaluma yetu tuliosomea. Unaona kama mimi natamani sana ningekuwa darasani.
Yeah, of course, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuwajibika. Hatuna haja ya kwenda kuwajibika.
Nimemkuta Gerald hapa chini akiwa amekata kauli, mwili wake ukiwa umetapakaa damu.
Una hakika unachokisema?
Nishai kukuongopea? Kwa macho yangu nimemshuhudia Gerald akiwa chini, damu zikiwa zimetapakaa sakafuni.
Okay, nifuate.
Nzuri.
Obaragaye baragaye, obaragaye maragaye, obaragaye baragaye, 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 obaragaye baragaye.
Enoch. Haya, unaenda wapi?
Nahitaji kuwa peke yangu kwa muda mfupi.